Marekani ni mji wenye ndoto za mamia kwa maelfu. Wapo ambao waliofika hapa kwa mbwembwe, lakini mitaa ikawameza. Wapo ambao walikata tamaa kabla hata ya kuanza, na wapo waliofanikiwa baada ya kufika. Si unajua mafanikio yana siri na siri zina wenyewe. Sasa nimekuja hapa kufungua milango na kuandika historia mpya. Mimi ni Mamba na safari ndo inaanza.
Ya kwanza majukumu yangu ya kazi pale, kama nilivyokwambia mara kwanza, kwa mkataba wangu ulikuwa na miezi 8. Naona bwana, mkataba wa miezi 8, lakini kulikuwa miezi 8 plus moja, na maana unaweza ukaa 9.
Mkataba miezi 8.
Mimi nilikaa 9 kwa sababu yule ambaye alikuwa anakuja kuchukua nafasi yangu alichelewa. So katika miezi ile ambayo tupo kazini pale fanya kazi, unaona bwana, unajua kila mtu na tabia zake, ushaona bwana.
Mhm. Kweli.
Kuna mtu nilikuwa nafanya naye kazi Jambata, yule jamaa Muindonesia, nikapiga naye kazi kwa sababu baadaye nilikuja nikahama nikaenda kwenye mitambo ya kupaleti mitambo ya garbage. Ndio nikawa nimehamishiwa kule, mimi nilikaa pale nikakaa miezi 5 hivi.
Mm.
Unaona bwana, nipiga ile kazi kwa sababu wale ambao walikuwa wanapanga ratiba nani awe chini nani awe juu, kama nilivyokuambia, walikuwa ni watu ambao wametoka nchi moja.
Mm.
Mweusi nilikuwa mwenyewe pale, yani Tanzania. Unaona bwana, nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo jamaa alinibadilisha, baadaye akanipeleka kwenye mitambo ile. Kuna joto kali sana, lakini ndio hivyo mazingira ya kazi, sisi tukawa hatujali, tunapiga tu nini ile fresh. Lakini unaamka leo unapiga kazi, ule unapiga naye kazi ananuna, unajua bwana.
Oh yeah.
No, au ukimuuliza vipi babu, mbona unafanya kazi unanuna? Alafu sasa kumbuka yeye pale ndo ana muda mrefu ujue. Kwa hiyo anajua hata emergency ikitokea hapa ya dharura hapa, kama kuna tatizo inatakiwa yeye kwanza ndo nianze kumuuliza si.
Kabisa.
Unaona, sasa mtu anakuta ameamka amekununia, unajua bwana. Akikaa na ndugu zake anapiga nao story anacheka fresh.
Mm.
Akikutana naye tu tayari kishabadilisha sura. Ile swala nikaona sio kweli, ile swala unajua kwa sababu tupo kazini hapa tutakuja kuharibiana kazi ujue.
Alafu ndo mambo ya stress hayo.
Ya mambo ya stress nikaona hizi ujue zitakuja kunisababisha mpaka mimi nichukie hii kazi. Kazi ngumu kwa sababu hakuna weekend, hakuna siku ambayo mnasema bwana leo mnapoa kama gafu.
Hamna sikukuu wala hamna nini.
Hamna sikukuu, hakuna chochote.
Kazi ni siku 7 kwanza.
Kazi ni siku 7 yani, si unajua bwana.
Mind you, kazi ni siku 7. Mkataba miezi 6 au 8, lakini kazi unafanya kila siku.
Siku 7 yani ni kila siku unaingia, yani ni kuamka kulala, kuamka kulala kazini.
Mhm. Kulala, kuamka, kulala, kula, yani routine ile ile kwa miezi 8.
Unaona bwana, yani routine ni ile ile miezi 8, si unajua bwana. Ya kwa sababu na sisi wenyewe tulikuwa tuna imani kwa yule jamaa. Sasa alikuwa anajua mimi ni dini gani, ni jamaa alikuwa Muislamu. Kwa hiyo baadaye baada ya kufika mwezi mtukufu tulikuwa tunafunga wote.
Mm.
Akaja akashangaa, wewe unafunga? Nikamwambia nafunga. Kwa hiyo jamaa sasa pale ile attitude yake ya kunionyesha mimi kwamba labda anipendi ikafia pale yani.
Mm.
Yani kama vile Mungu alimpigisha shoti akamwambia, vipi mbona huyo mtu ambaye unamnunia ile ana tabia hizo, yani mtu safi.
Oh.
Kwa hiyo jamani kaenda naye poa. Naona bwana, tulikopo tuna eneo letu la kuswali mule ndani mule. Kwa hiyo tulikuwa tunaswali naye, na uzuri sasa yeye ndo alikuwa kama vile imamu wetu, si unajua ile kipindi cha mwezi mtukufu ikifika muda wa kuswali nini, tulikuwa na eneo letu jimu kule. Tulikuwa tunaenda jimu, lakini ile sehemu ilikuwa imetengwa kwa ajili ya Waislamu kuswali. Lakini ile meli imejaa ushenzi mwingi sana. Si unajua bwana, meli za watalii, mwanangu, za abiria wazungu, kila mtu na meli za cruise ship zina ushenzi, kwa sababu kwanza hautaki kumnyanyapaa mtu ambaye tayari ameshakuwa wa kiume lakini anaenda kama wa kike, si unajua bwana, yani anaenda kama jinsia ya kike.
Mm. Mhm.
Hiyo kwanza ni kosa kubwa sana. Ukifanya hivyo yule jamaa akikuripoti, kazi huna yani jue poti inafuata kesho tu mwanangu ile na nyumbani, si unajua bwana.
Nafukuzwa. Mhm. Next port ya nyumbani.
Kwa hiyo tulikuwa tunafunga katika mazingira magumu kwa sisi watu wenye imani, si unajua bwana, ya kwa sababu tupo mchanganyiko. Naona kulikuwa kuna Brazil, yani tulikuwa mataifa mengi sana, yani ile meli inabeba mataifa mengi sana. Kuna watu kutoka Nicaragua. Mimi mwenyewe kuna okay, nimeishi sana, nilikuwa najua baadhi ya nchi, lakini kuna nchi ambazo tunaenda kuzisikia pale yani ya mtu anakwambia mimi raia nchi fulani, bwana raia nchi fulani.
Hata mimi pia.
Mwanangu nchi sijaisikia mimi, unaona.
Oh yeah.
Ipo, lakini sasa tena kwa sababu wewe na mitikasi yako na ulipokuwepo hutaki kujua kuhusu ile nchi kwamba kuna nini, lakini kwa watu watafutaji ambao wanatamani kusafiri, labda tutoe tu na mawazo yani, kwa mtu anapenda kusafiri, kuna manchi yani hapo unaweza kwenda kujipigilia, sio nchi ambazo sio hazina matatizo, ambazo Mtanzania anaingia tu free entry, Mchina uli nini na visa yako ya visa free, unaingia kule unaenda kulisaka, si unajua bwana, unaenda kulisaka life lako, unaweza ukalipata, unaweza ukajipata, kwa sababu hata wao kumbe nchi zao zipo kama za kwetu, lakini unaweza ukafika kwao, wao uwezo wa kupata visa za kuja Marekani hapa, kuna nchi nyingine kidogo ziko vizuri yani upati tabu kama sisi tunapotokea nini, visa unaweza ukaifuatilia hata mwaka mwanangu, ngoma ngumu yani, si unajua kama una sababu maalum, sijui sababu za kwenda, sijui unasafiri, sijui kwenda wapi, matembezi, sijui nini, hizo mara nyingi zinakuwa ngumu nazo kuzipata, japokuwa watu wanabahatika, unaona, lakini kuna wengine wanakuwa ngumu, unaona.
Kabisa. Oh yeah. Oh yeah, kabisa. Visa free wanaziita hizo. Yeah. Kabisa. Ya watu wanabahatika wanapata.
Kwa hiyo mle ndani bwana tumekaa, lakini tumekaa katika mitego, unaona bwana. Kuna watu ambao ukimnyanyapaa tu kutokana na jinsi alivyo, hizi mambo ya ushoga hizi, basi kazi huna. Alafu mle ndani wamejaa wengi wa kutosha, kwa sababu hadi mapati yao yalikuwepo yani.
Wa kutosha.
No, nasikia bwana leo pati la upinde, si unajua bwana, bwana inakuwaje ili pati, si unajua bwana.
No, yeah. Mimi mwenyewe nakumbuka siku ya kwanza nimemwona ile jamaa, lakini kavaa kama mwanamke.
Yeah.
Yaani anajipresent kama mwanamke.
Yeah, anakula kabisa ni sketi hapo ipo kazini.
Siku ya kwanza nilimuona nilishangaa sana. Unajua ndo mara ya kwanza kufika Marekani kwa kipindi kile.
Yeah.
So nilivyomuona nilishangaa sana. Lakini ndo hivyo, unajua tupo Marekani, so wana haki zao.
Yeah, yani wana haki zao jamaa, lakini ukichukua kwa sisi kwa utamaduni wetu tulipotoka, ni swala moja gumu sana yani, unaona bwana, afu yule mtu anakuja anakuletea hizo habari, unaona bwana, namna gani unaweza kumkataa, si unajua bwana, kumkataa mimi nilichokuwa nakifanya, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sipendi vile vitu, nilikuwa na kwa sababu ni yule Mgiriki naye alikuwa anakubali sana juhudi zangu, unaona bwana. Kuna siku nilikutana naye tu kwenye alleyway, unajua bwana, afu nilishakasirika kwa sababu yule mtu aliniletea habari sizo, alafu ndo nilikuwa namaliza kazi sio, unaona, ikabidi nimpe taarifa na bwana, mimi kwa imani yangu na nilikotoka mimi watu sitaki kabisa kukaa nao karibu, unaona bwana. Alafu bahati nzuri tu kwamba katika kitengo chetu cha engine department tulikuwa hatuna mtu wa design hiyo, lakini mle ndani tupo wengi, tunafanya kazi, unapishana watu wengi, unaona bwana. Kwa hiyo ilikuwa hizo zilikuwepo hizo, unaona bwana. Muda mwingine unatamani utoe hata stress, ukakaa nini sehemu labda hizi club bar hizi, unaona, unatulia, unapata vitu vyako nini, vijiti viwili vitatu, unaona bwana. Unakuta mtu analeta hizo habari afu umeenda hapo umeenda kupoa tu, unaona bwana, kwa ona ngoja nijikatae nikafanya mambo yangu, unaona bwana.
Oh yeah. Yeah, pia mwisho nitokea pia kluba kule kule. Mtoto anakufuata anaanza kuongea tu issue ambazo unaona wa vipi mani?
Ya nini ujinga yani, alikuwa anatukatisha sana. Kwa hiyo ni miongoni ya mitihani ambayo ilikuwa inatufanyia, yani tungechukua vile vitu yani, huyu anazingua, nilikuwa ndo ile kazi basi, unaona.
Oh yeah.
Alafu ikishakuwa kazi basi, umempiga mtu au vipi, na maana ushapigwa pini wingi tena, unaona.
Na wengine tena.
Kwa hiyo tulipiga Amerika hii kwa muda wa miezi mitatu minne hivi, unaona, tumepiga safari za Key West nini Makaribian huko. Baadaye sasa ndo nikaja kupata tena yani experience nyingine yani ya kutoka nje ya Amerika. Kwa hiyo ile chombo yetu sisi ikawa imetoka sasa imeenda Ulaya. Unaona bwana, chombo ilivyoenda Ulaya ndio safari za Ulaya sasa zikaanza, na mimi sasa nikaanza kujionea dunia jinsi ilivyo, sio? Unaona bwana.
Ngoja.
Ya, kwa hiyo sisi ship yetu nayo katika ship ambazo zilizokuwa zina cross kutoka Amerika kwenda Ulaya na si ya kwetu ilikuwepo. Ziko nyingi, lakini sisi nao tulikuwa miongoni. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipata bahati nao kwenda kutembea Ulaya, sio? Kwa hiyo nilitembea sana Ulaya. Yaani kifupi kwamba Ulaya nchi ambazo zilizobaki labda ilikuwa ni Ugiriki ndo hatukuingia, naona bwana. Na Amerika Kusini nafikiri hatukuingia Brazil, lakini tuliingia Mexico. Kuna Cozumel, Mexico nasema Cozumel, sehemu moja ya bata yani, tunajua utakula sana bata yani, tunajua bwana Kazimiri ni kisiwa ni kama ilivyokuwa Zenji yani.
Najua leo Kojima kisiwa kama kakisiwa pale.
Kwa hiyo hata sisi pale tulipokuwa tumepaki lile dude meli letu lile kwenda kule, ulikuwa unachukua boti.
Oh yeah.
Unachukua boti pale, lakini ilikuwa inatumia nusu saa tosha upo upande wa pili pale, unaona bwana, watu wanaenda kula mabata nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo tuliingia Ireland, unaona bwana. Ompoti ya meli yangu mimi ilikopo London. Unajua ndo meli ilikuwa inafunga pale. Kwa hiyo London mwanangu tumeingia sana, si unajua bwana, zurura sana yani, kwa sababu ndo tayari ushapata hiyo opportunity na binao ndo kashangaa nje kupo vipi. Kwa hiyo katika memory ambazo nilipata na ile uzoefu wa nje jinsi ulivyo, watu wanavyoishi maisha yao, ni kwa sababu ya hii meli cruise ship. Kwa hiyo tuliingia manchi mengi sana Ulaya, France, Italy. Naona bwana, Italy tuliingia moja inaitwa Pisa la Spezia, ndo tuliingia hapo. Naona sehemu moja iko safi sana. Tuliingia Spain, Celta Vigo. Unajua bwana, Goma yetu si iliingia mpaka Bernabeu. Naona bwana, Spain hiyo. Na hiyo ilikuwa Madrid hiyo nafikiri. Naona tuliingia
Kwa ubaharia umekupeleka nchi nyingi sana ambazo hukutarajia hata kama unaweza fika.
ya yani kuna nyingine ambazo ni sikuwahi hata kuota kwamba nitaweza kufika, lakini ndoto ambayo nilikuwa niko nayo tokea zamani nilikuwa bwana, da mimi lazima Unyamwezini niingie. Unajua bwana, nilikuwa sijui naingia kwa staili gani.
Mm. Kwa style gani?
Unaona bwana, lakini Unyamwezini lazima niingie. Na vile vile kwa sababu tulikopo na wanangu tulikuwa tuna hizo open za kwenda, lakini chaka ilikopo Canada, unajua bwana, oya tunachanga hela nini gafu hapa nini.
Mm.
Kwa hiyo yani nchi za Ulaya nilifika kwa sababu ya hiyo meli nilopanda cruise ship, lakini nilizunguka Caribbean, nilizunguka sana Caribbean yote, sasa Jamaica, ko St. Martin, unajua bwana, kuna Dominicana, kuna na ya Puerto Plata, kuna Nassau hapo Bahamas, unaona bwana.
Dominican Republic, Puerto Plata huko. Mm. Oh yeah.
Ya tuliingia sasa, wakati tuna cross, kuna sehemu moja tulipita inaitwa Bermuda. Sasa sijajua Bermuda ilikuwa iko Ulaya au iko Amerika.
Hiyo wanaita sijui Bermuda Triangle sijui.
Ya tuliingia hapo, si unajua bwana, tuliingia asubuhi tukatoka jioni. Unajua bwana, nilishuka pale nini nikakutana na beach safi sana, ikabidi ni unajua bwana kilasta, ikabidi niingie nioge kwanza. Unajua bwana, beach safi sana yani jamaa ya ndo maana na watalii wanapenda sana kuingia yani.
Mambo yasiyo mengi.
Unaona, kwa hiyo Ulaya tuliingia manchi kibao. Manchi kibao yani nchi nyingi sana za Ulaya yani tuliingia, unajua bwana. Tuliingia mpaka Norway, unajua bwana. Tuliingia Stockholm. Stockholm nafikiri ni Sweden hiyo.
Ni Sweden hiyo.
Stockholm pale tuliingia pale. Unaona bwana, na memory kibao tu yani ambayo yani kiuhalisia ni kwamba ndio hivyo yani unaenda umwambie mtu, si unajua bwana.
Oh yeah.
Lakini nilienjoy kwa upande wangu, lakini ukiingia melini changamoto zipo.
Oh yeah.
Unaona bwana, mwingine hakupendi tu, si unajua bwana.
Mhm.
Unafanya kazi vizuri, lakini mwingine anaona kama vile da, huyu jamaa mbona kama anajitolea sana, lakini mwisho wa siku unajua bwana, ukishatembea ukishakutana na watu unakutana na vitu vingi ambavyo watu wanavijua ambavyo mwenyewe huvijui, unaona bwana. Kwa baadaye baada ya kupiga piga matua nini ya Ulaya yale nini na ile cruise, nikaja kupata mchongo ambao ni wa nje ya meli, unaona bwana, ambao hata wewe mwenyewe vile vile ulinishauri, nikaona bana, sio kweli, kama vipi nini, ngoja tuone karata hii tunaichanga vipi, unaona bwana.
Mm. Kabisa.
Ya karata baada ya kumaliza nini, lengo langu lilikuwa kwamba nilikuwa najua kwamba nitakuja kusign off America, unaona, kwa nikasema nikisign off America hapa unyama mwanangu, sababu ndo naondoka, sio siwezi tena kupita sehemu ambayo mpaka nikaguliwe naenda wapi nafanya nini, hamna.
Mm. Unyama. Mm. Mm.
Kwamba najua hapa nikishatoka hapa moja kwa moja mimi naenda kujipa maisha yangu mengine mbele kwa mbele mtaani kama vile ambavyo nilivyosikia, lakini haikuwa hivyo.
Mm.
Nika sign off, ilikuwa London. Nakumbuka uwanja wa ndege ambao nilotumia ulikuwa ni Heathrow. Naona ilikuwa ni Terminal 4 Heathrow pale London. Nimefika pale asubuhi saa 3 baada ya kusign off, unaona bwana. Sign off ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi mwishoni hivi. Unaona 2023 nafikiria.
2023 ile mwishoni. Unaona bwana, sign off pale Heathrow. Nikisema sasa hapa mwanangu naondokaje hapa, si unajua tayari yani sina mtu, yani sina escort, sina nini, yani najua da niko mwenyewe hapa najua, afu hakuna anajua kama mimi nashuka au naondoka. Unaona bwana, mimi ndo najua kwamba naondoka au vipi.
Yep.
Kwa hiyo nilikaa pale kwa muda wa masaa mengi sana, kwa sababu saa 3 asubuhi afu naondoka saa 2 usiku.
Oh.
Nilikaa kishenzi yani. Nilikaa sana nikazunguka ule uwanja wa ndege mpaka nikafika sehemu ambayo geti la kutoka nje yani. Unajua bwana, ambao unaweza kwenda kuchukua domestic au vipi.
Mm.
Lakini nikaona da hapa ujue sina connection. Hapa naweza nikajichanganya hapa. Na alafu nikaja kuishi maisha magumu.
Kabisa.
Cha kufanya sababu tayari nishaambiwa chaka nilikuwa ni Amerika. Nikaona sio kesi, mimi ngoja nirudi mtaani, si unajua bwana Bongo.
Ulibongo.
Nikajipange, sio kwa sababu tayari wale jamaa contract yao wakikupa, ukishapita miezi 5 wanakuingizia tiketi ya kwenda nyumbani vacation na ya kurudi.
Mm. Mm. Oh yeah.
Unajua bwana, kwa mimi nilivyoona tayari na tiketi, alafu nimeshuka nilivyoifuatilia nikaona tiketi sina, alafu second time au second contract na kuja kupandia chuma 100 tena. Hapa ndo nitajua nafanyaje. Unajua bwana, ila ngoja tu nivunge.
Mm.
Mimi nikatoka pale by saa 2 hivi nini, nikachukua dude nini Ethiopia. Sijui likanimwaga mpaka Ethiopia. Sio baba, nikachukua dude nini lingine la nyumbani ambayo nilikuwa hiyo hiyo ya Ethiopia. Kenda nikamwagika mzee kutoka kwa mjini London hapo UK. Unajua bwana.
Oh yeah.
Nikamwagika. Kuna wanangu alienda kushushwa Liverpool. Unajua bwana, na mwanangu mmoja hivi sema hiyo story waga najuaga mimi, jamaa alijipa pale pale Heathrow pale. Jamaa alikuwa ni Mbrazili.
Alisema London.
Yeah, alitokea London pale kwa sababu nilikuwa naongea naye. Sasa uzuri sasa yeye alikuwa tayari ana wauni pale, si unajua bwana eh.
Ana watu. Oh,
Kwa hiyo jamaa alivyoshuka Mbrazili afu alikuwa tayari kashafanya contract 3. Kwa hiyo na yeye kumbe dream zake zilikopo ni pale. Unaona bwana, afu alikuwa tayari kashapewa mchoro mzima, si unajua bwana.
London.
Nikaona jamaa tayari keshajipa. Sasa mimi siwezi kumpa yule mzigo sababu tumejuana wakati tunaondoka.
Yep.
Sababu jamaa yetu tumejuana yani tupo kwenye basi tunaondoka. Unajua bwana, ndio jamaa ananipa koli kwa sababu tupo naye pale bwana, mimi nimekaa hapa lakini muda wote najiachia. Jamani Mbrazili mweusi. Unajua kama akina Vini wale, unajua Mbrazili mweusi, unajua.
Oh yeah.
Lakini kwa maelezo yake anasema baba yake ni Mnigeria. Unajua baba yake ni Mnigeria, mama yake ni Brazil.
Oh.
Na maana dingi yake aliingia Brazil kitambo. Naona aliingia Brazil kitambo, alikuwa anapiga mitikasi gani, unajua huwezi kumuuliza mtu mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo jamaa yule alijipa pale.
Eh, bwana.
Kajipa mzee nini, akaona da kweli sherehe poa. Unajua bwana, jamaa memory yake nilokuwa nayo ni kwamba kuna picha alinipiga pale Heathrow pale, ndo alinipiga, unajua za mwisho.
Mm. No.
Afu mchizi akajipa. Unajua alifuatwa na washikaji toka nje pale nini smoking area. Kula vitu viwili vitatu na mkuta jamaa nini chuma limekuja pale.
Mm.
Mchizi kaingia na begi yake, mzee, wa huyo ile muone keshashinda tayari.
Mambo sio mengi, ushindi
Ya muone keshashinda ushindi, yani tayari aenda kuishi maisha mengine, sio maisha ya cruise ship una enjoy, lakini kazi utafanya kweli, yani kazi ni kazi kweli yani.
kabisa. Kazi kazi. Nishaambia kazi siku 7 miezi 6 unafanya kazi siku 7, mind you.
Na siku 7 miezi 6 7 8 hamna sikukuu.
Hamna sikukuu, hamna weekends.
Unaona, yani kitu ambacho kitakachoweza kukufavor tu ni da ile ukishakuwa kazini ndio ile unahisi una furaha, lakini ukishatoka pale ukiingia chumbani unasema da, hapa nalala tena masaa 5 kazini tena.
Kazi ni siku 7, 7 days. Mhm.
Yani hata ule muda wa kushika simu ulikuwa haupatikani, sababu ukishika simu tayari ushajipunja muda wa kulala.
Mhm. Oh, ya ushajipunja mapema tu.
Na sasa ukishajipunja muda wa kulala, ina maana ukiingia kazini unakuwa ni kama mtu ambaye umelazimishwa.
Naingia Instagram sio nini? Maisha kabisa.
Unaona, lakini una enjoy kwa sababu unajua nchi, unajua miji, unajua bwana, unajua watu jinsi wanavyoishi hivyo hivyo yani. Unaona bwana, changamoto ndo hizo kazini, masaa mengi. Unaona bwana, hamna kupumzika, kazi ni siku 7. Unaona bwana, masaa unapiga masaa 8, unaenda unapoa masaa yako 6, unarudi tena unapiga 4.
7 days a week.
Unaona bwana, unarudi unalala tena masaa kama 4 mengine, afu unarudi tena kupiga ndefu.
Mm.
Yaani unapiga ndefu masaa 8, alafu ukirudi ukipumzika unapiga zile wanaziita overtime ambayo ni masaa 4, kwa sababu sheria yao jamaa Marekani kazi ni masaa 8. Unajua ukishamaliza masaa yako 8 ina maana, lakini melini walikuwa wanatoa na hizo nani hizo extra time hizo ambazo ni masaa 4 kwa ajili ya overtime ambayo unaweza ukaimake hiyo hela nyingine.
No.
Unaona bwana, lakini hiyo nao ni lazima vile vile kwa sababu ni sehemu ambayo unaenda kufanya kazi masaa 4 unapata hela yako fresh. Unaona, kwa hiyo tulipiga hiyo. Unajua bwana, burudani tulipata ndo hiyo, nchi nyingi ambazo tulikuwa tunaweza kubadilisha. Kwa hiyo nilidondoka Heathrow, karudi zangu Bongo. Bongo nikakaa kwa muda wa miezi 3 nini, nikaspendi na familia yangu nini. Naona, lakini bado tena akili yangu inawaza lini nitarudi, kwa sababu nimerudi Bongo siingizi kitu si.
Oh yeah. Oh yeah.
Mchairo unaondoka, kibunda kinaondoka sio. Kwa hiyo hope zinaendelea na wanangu wa mtaa nini ambao tumeishi pamoja vizuri. Tunajua mwisho wa siku nini siri na mimi mwenyewe kwamba najua naondoka lini. Najua wanangu baadhi nini, unawaminya sikio kidogo ili wajue kabisa mchizi kweli hapa hope zipo.
Mguu wa kutoka muda wote.
Yeah. Kwa hiyo niko Bongo nilikuwa nachukua information, unajua bwana kwamba na sasa naenda kunanio sasa ni kubadilisha kufanya maisha mengine. Nataka nibadilishe maisha mengine kwa sababu tayari kitu ninacho ambacho kitanifanya mimi niingie tena Amerika, au sio bwana, ni meli, kwa sababu inaonekana bado ni mfanyakazi wa melini, afu visa yangu bado iko valid, afu tiketi ninayo. Kwa hiyo tiketi yangu sasa nilikaa nao kwa muda wa miezi 3, lakini mimi najua naondoka siku fulani na kila kitu. Kwa hiyo mimi nika arrange safari yangu nini fresh. Siku naondoka mwanangu ndio siku ambayo da hiyo nili kidogo nipagawe kidogo, unaona bwana, niko na familia nini ya airport, naenda boarding pass pale, natoa tiketi yangu ile, naambiwa hii tiketi ipo kwenye system lakini haijawa confirm. Yani walinichanganya, unaona bwana, kwamba ile tiketi nani inatoka pale na KLM, nafikiri ilikuwa KLM ambayo inaenda kuniacha Paris. Unaona, afu nikifika Paris pale kwenye connection na kula dude pale tena ambayo itakuja kuniacha New York. Unaona, afu tena nitoke New York niende Miami. Nikaona mbona safari ndefu, lakini nikaona poa kwa sababu napata experience nyingine, unajua bwana, adventure, kwamba ndio France nishaingia nini na meli kipindi kile, lakini sio uwanja wa ndege sio.
Adventure.
Kwa hiyo nikaona basi poa, ngoja niingie kama adventure, mambo yasiwe mengi.
Adventure. Mambo sio.
Unaona, lakini kipindi kile sasa wakati naandaa mipango, huo ndo ulikuwa ni mmoja wapo ambao ulikuwa ananiambia bwana, inabidi tufanye booking kabisa ya tiketi kutoka hapa pale utakapokuwepo kwenda mazingira. Unaona, lakini sasa napokuja kuambiwa tiketi sio ya leo, unaona ikanichanganya. Alafu ilikuwa ni Jumapili, sio ilikuwa Jumamosi, Jumapili. No, Jumamosi kuamkia Jumapili, sababu nilikuwa naondoka night. Unaona, sasa tiketi na inaniambia naondoka leo. Alafu pale boarding pass wananiambia tiketi haijawa confirm kwetu sisi, kwa hiyo yani wewe inabidi huwezi kusafiri leo. Sasa nitajuaje kama mimi siwezi kusafiri alafu sina tiketi nyingine? Kwa hiyo kuna mlinzi pale ambaye ndo alikuwa anaelekeza mambo ya line, wewe kaa kwenye line hii, kaa hivi nini. Pale Terminal 3 pale Mwalimu Nyerere akaniambia hebu nione tiketi yako, nikampa tiketi yangu, akaenda mpaka kwa yule madam pale nini kucheck kwenye kompyuta. Madam akaniambia huyu bwana anasafiri kesho. Unaona, sasa ile kunifanyia mambo yote hayo baada ya kuona kwamba tayari nilishawahi kuondoka nikarudi. Unaona, kwa hiyo hii inaondoka mara ya pili. Unaona, contract ninazo hizi hapa, vyeti ambavyo alinisomesha ile jamaa wa Caribbean ninavyo, nikawaonesha kila kitu pale. Unaona, mpaka mule ambao nimeshuka. Jamaa akanisaidia akaniambia bwana, wewe tiketi yako ipo kesho, lakini ni ndege Emirates. Unaona, sio hii KLM.
So coordinator ina maana walibadilisha tiketi lakini coordinator kukwambia.
Nikaona hawakunitumia kabisa ule mkeka mimi kwenye ile C-track yangu. Unaona, alafu kwenye C-track yangu inaonyesha mkeka wa leo. Unaona? Kwa hiyo ikabidi mimi fanya contact sasa, jamaa masaa yao na kwetu yako tofauti. Unaona bwana, kwa hiyo jamaa alikuwa bado hajaamka wale kule.
Unaona, nikaona hii ishakuwa changamoto unajua. Lakini baada ya kupata yale majibu ya wale jamaa pale wa boarding pass pale kuniambia kwamba unatakiwa usafiri kesho, nikamwambia sasa mimi tiketi naipata vipi? Unaona sasa? Wakaniambia haina haja ya tiketi. Wewe kesho njoo na passport yako hapa. Ukishakuwa hapo kwenye line hapa ya kuweka mabegi, ukishampa passport akiingiza kwenye kompyuta na maana ataiona tiketi yako. Kwa hiyo haina haja ya kutafuta sijui tiketi uende sijui Emirates ofisini hivi na hivi nini wakutolee mkeka, hapana, wewe njoo tu. Kwa hiyo mimi kweli safari yangu ikawa kesho sasa mchana saa 6. Unaona, mimi nikaibuka pale by saa mapema tu, unajua bwana, madi isije tena kama mambo kama yale tena ya jana, unaona bwana. Alafu kumbuka sasa hapo kuna issue ya tiketi ambayo niko tayari nisha booking, unajua bwana. Ile hela mimi ikawa imepotea kwa sababu ili ucancel ile tiketi inabidi ndani ya masaa 12.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona, mimi masaa 12 yalikuwa tayari yashapita. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni hasara ambayo nimeipata, si unajua bwana, afu ndio hela ambayo nilikuwa naitegemea kwamba itanivusha kule nini, kwa sababu na banka lingine mambo mengine yataendelea. Hata kama ikiwa nikiambiwa nichukue hoteli, itabidi nijipige nichukue hoteli, sio?
Oh yeah, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ya, kwa hiyo baada ya jana, kesho yake nilivyoingia pale kweli kuonesha nini passport nini, kwa wakanitolea pale ile tiketi ambayo naweza kuingia nayo. Sasa nimeshatoka, nimeingia, nipo juu kule sasa. Jamaa mmoja anakuja, ni mfanyabiashara wa Dubai nini yani. Doni tu unajua. Yule jamaa kidogo anipe pressure sio.
Yeah.
Yeye akaniambia, "Oya bwana, nani kamando hapa?" Nikamwambia mimi hapa kamando. Sasa wewe hapa bwana unahitajika kule chini. Ah, nahitajika kule chini vipi tena? Unajua bwana. Wakati mimi tena hapa ndo bye bye tena kwa mchonga nini inakuwaje tena rafiki yangu? Yaani hapa akili yangu ina skani, nikishafika huko nini nifanye ili madi nitoke nikachukue domestic ambayo itaenda kunipeleka mtaani sio?
Oh yeah.
Nikafanya maisha mengine. Unaona, alafu tayari nishapitia msoto tayari mwanangu nakaribia kukauka, alafu ndo miezi yangu imeisha, nataka niondoke na kuaje. Ila ni kweli kuna kitu kilikuwa kijatimia kwenye kata zangu za kusafiri. Kule jamaa alivyonistua vile akaniambia, ila usio na wasiwasi wa karatasi unaweza ukapewa ndani ya ndege.
Oh, okay.
Unaona, na mchizi nilikaa naye vitu tofauti, unaona bwana. Kwa hiyo nilipofika kwenye ndege nasikia naitwa kweli, unajua bwana. Nikaona hii mwanangu, hii kweli mwanangu natoka hii au ndo nashushwa hapa, watu wanaondoka, unajua bwana. Hiyo kitu ilinipa sana mawazo, unajua bwana. Lakini kweli alikuja akanipa karatasi akaniambia, bwana, hii karatasi yako hii itakiwa jamaa akutumie. Unaona, nikamwambia hiyo mimi kwa tiketi yangu ilikuwa ya jana, walinibadilishia. Unaona? Kwa hiyo walivyoniambia walikutumia, nikamwambia wamenitumia. Lakini sasa walivyosema nimesema wamenitumia kwa sababu jamaa alinipa uhakika jana kwamba ndege yako ndo hii. Kwa hiyo zile karatasi zilivyotolewa niliwaonesha. Naona karatasi ile miss wao wenyewe ndo walinitolea na wakanipa. Kwa hiyo nikaona da kweli mavumba nini. Unaona, lakini ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikukitarajia, unajua bwana. Nilitoka pale nini tukala mdude, safari ikaendelea nini, shuka zangu DXB pale pale tena nikaspendi tena kama masaa 6 au 7 hivi. Unajua bwana, nikala tena mdude tena Emirati. Unajua bwana, wakaja wakaniacha Miami. Sasa nafika Miami, akili ikawa imenipa tena kama zamani kwamba nitachukuliwa kwenye mahojiano nini, naenda wapi, unajua.
Ah, mara pili kizazi ukiingia.
Unaona, sasa nilikuwa nafikiria wakipiga simu itakuwaje kwamba huyu jamaa anakuja. Unaona, alafu itokee sijaonekana itakuwaje. Kwa nika napiga hayo mahesabu. Alafu je, na hapa airport ulinzi wao upoje hapa? Tuwezi kutafutwa sisi ambao watu ile tunataka tupite upande wa kulia, si unajua bwana, kwa sababu tayari mimi maisha yale najua nikiingia tena mwanangu mziki ndo ule ule, si unajua bwana, hamna kinachobadilika.
Mziki ule ule, hamna kinachobadilika.
Alafu nishapata tayari hii ripoti mtaa kuna 1 2 3. Sitaki kujua tunaenda kufanya nini mtaa, sitaki kujua tunaenda kufanya kazi gani, ushaona bwana. Lakini nachotaka kwamba najua naingia mimi wa kiume nafanya kazi ya aina yoyote ile mwanangu, hata kama ingekuwa garbage, yani ningeruka nayo kwa sababu ya nipo mtaa, alafu kipato kidogo ilikuwa kinazidi kidogo.
Kabisa. Kabisa. Lakini at least upo mtaani.
Kwa hiyo nilivyoona Nikaona hapana, ngoja mimi nijipe maamuzi magumu, sio? Unaona, lakini hapo vile vile nahitaji utulie, usiwe na wasiwasi, unaondoa hofu. Kwa sababu hata mimi mpaka nafika pale Mia pale, taratibu zilibadilika. Nilipita migration fresh kwa sababu nilikuwa ni second time naingia, kwa hiyo kulikuwa tena kuna haja mimi kuchukuliwa kwenda tena kwenye mahojiano kwamba unaenda wapi, simu ipigwe, ilikuwa hamna hiyo.
Mm. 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 Oh yeah.
Nilipofika pale nini, nikaskani macho, piga fingerprint, nikaona pita. Sasa nikapa mazaga yangu mimi mzee, niko free kwanza. Ile kitondo cha kwanza niko free, sina hata mtu pembeni yangu ambaye anataka kunipeleka sehemu, niko na hiyo maisha hiyo.
Mm.
Hiyo maisha. Lakini sasa sina tiketi ambayo itanifanya mimi nitoke pale niende ninapotaka kwenda, kwa sababu mara kwanza nitakiwa niende San Diego, si naona bwana, ilikuwa niingie San Diego hapo, naona California, si ndio hapo kwa San Diego California, naona bwana.
Mm. Oh yeah. Eh. Mm.
Kwa hiyo nikaona
San Diego, San Francisco huko.
San Francisco, yeah, San Diego San Francisco, si yeah, kwa Mexico, unajua Mexico kama wote, si.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona da, hii hapa hii imekaaje hii, nikaona basi poa, sio swala. Sasa na kuja kuangalia zile tiketi sasa za kutoka pale nilipokuwepo, kwanza kabla sijaenda kuangalia bei ya tiketi, ilikuwa ni namna gani naweza kuitafuta domestic. Unaona bwana, hicho ndo kitu ambacho kilichonifanya niwaze, lakini hizi communication na mawasiliano, alafu mara nyingi messages zisiwe nyingi, yani ziwe tu ile kwa njia ya simu nini, ukimaliza futa, kwa sababu unaweza ukabahatika nini, bahati mbaya akakudandia, akaona mbona jamaa message zake ana mpango wa kuchomoka.
Oh yeah. Oh yeah. Mm.
Alafu kumbuka pale nilifika mchana saa 7 mchana, unaona. Alafu dosho nilokuwa nalo tiketi ilikuwa iko juu, kwa sababu tiketi ukikata papo kwa papo inakuwa bei ghali sana, unaona bwana.
Bei ghali sana.
Sasa nauliza tiketi ilikuwa iko juu sana, alafu nikicheki mimi account yangu ikawa iko vizuri. Kwa hiyo kuna contact mbili tatu ni za wanangu nilipiga nao mastori, wakaniambia oya, vipi uko maeneo? Nikamwambia niko maeneo, kama vipi ni boost. Unajua kuna wanangu wa faida ni boost nini, yani saluti kwao, unajua bwana ni boost, lakini waliniongezea tena, yani waliniongezea tena ujasiri, yani kwa sababu tayari nina hela ambayo nilikuwa nayo, lakini mchango wao ulinipa kujiamini zaidi, yani kwamba hata kama nikitaka hoteli naweza kuchukua, unaona.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pale kwanza kwenda kukata tiketi, mwisho wa siku sasa ikawa too late kulingana na mazingira ya utumaji hela nini, wanangu walichelewa.
Mm.
Nikaambiwa hapa ndege ya kuondoka kwenda, kwa sababu ilikuwa ni San Diego, nikaambiwa San Diego hamna. Lakini baadaye huwezi amini, ratiba ilibadilika pale. Simu nyingine, mwanangu kuna mchongo upo Washington Seattle, ambayo ndio mimi mara ya kwanza naisikia Seattle. Unajua bwana, nilikuwa sijawahi kusikia.
Mm. Mm.
Naona bwana Seattle mwanangu, Washington sawa, lakini Seattle ndio iko vipi? Unajua bwana. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo huo mchongo, yani mchongo nimepata niko pale pale, sijapanda hata ndege.
Ya ponga hapo.
Unaona ponga. Lakini sasa na ufikiaje huo mchongo? Si unajua bwana uko vipi?
Mm.
Je, huko unapokwenda nani ambaye ananikamata? Nani ambaye ananing'ata, sio?
Mm. Ponga bana.
Bwana simu atapokea kweli au vipi?
Mm.
Unaona, nikaona da sio kweli. Kwa mimi pale ibidi nilale mwanangu.
Ponga.
Yeah, nimelala Miami pale mwanangu, fulu mapepe, si unajua kwa sababu askari wanazunguka kishenzi, si unajua. Askari mwanangu kaingilia huku katokea huku, unajua. Ikabidi sasa ile simu zinaita, oya mwanangu, wazee hapa vipi? Hawa wazee fresh tu mwanangu, usiwaze, si unajua kuwa mpole hapo.
Mm. Mm.
Unajua ubao kanibidi sasa niwe mwenyeji, unajua njaa imenishika, nikaenda kutafuta sehemu nikakanyaga, na kweli ile airport ya domestic kuanzia saa 4 usiku, yani ndege haziruki ka kimya.
Oh yeah. Ya ziruke.
Kwa hiyo nikawa najifikiria hapa naweza nikaa peke yangu nini ambaye nalala kwa ajili ya kusubiria ndege za kesho asubuhi. Uzuri tukawa tupo wengi. Alafu kibaya zaidi sasa, wakati nipo kwenye zile harakati zile za kukimbia, kwa sababu nilimwacha yule jamaa alotakiwa atupokee kule, ndio kwa mara ya kwanza nilimuona mtu ameshika bango, au sio bwana, lina jina langu. Alafu nikasema hii mbona contract ya kwanza sikuwahi kuiona. Unajua huyu jamaa akatokea wapi?
Mm. Akaona muona bisa mda ule pale na jina langu.
Mdau ya hapa na jina langu, unajua nikaona huyu mdau huyu. Huyu mdau sio kweli, kumama yake unamtambuka, unajua.
Mtambuke.
Mdau sasa yeye ana jina, ana sura.
Sasa hujui.
Unajua bwana, ah, wewe unanijulia wapi Dwanzi huyu? Unajua huyu mdosi.
Mm.
Nilimzunguka mzee ba. Unajua lakini pale crew niliwakuta kuna sura zinakuja kwamba nishai kuwaona nikuwa nao yani kwenye ile chombo.
Mm, kwa nao.
Sura zinakuja, niliwaona wapishi pale, unajua bwana, nikaona ma utility pale, nikaona hamna.
Mm.
Ah, mimi hawezi kunijua. Kwa mimi nilimtambuka yule muone. Kweli nilifanikiwa lile swala, nikatambuka nini, nikala zangu lift down domestic.
Mm.
Najua bwana domestic pale nikatafuta, nafikiri ilikuwa ni kampuni gani ya ndege, ilikuwa ni Alaska.
Alaska.
Alaska Airline. Nikaenda nikakaa kwenye geti la Alaska pale Airline. Akapita bosi wangu mmoja hivi, Oila, Mgiriki, alikuwa ni second Oila, Mgiriki mbavu, nilikuwa nafanya naye mazoezi ya gym.
Mm. Mm.
Yaani yule mtu ambaye nafanya naye department moja ya engine ananijua yani vizuri tu, yani kwamba ni huyu mtu tupo naye tumekaa naye miezi 8 sasa.
Mm. Mm.
Kumbe mimi wakati naenda zangu vacation yule nilimwacha pale anamalizia contract.
Oh.
Kwa hiyo ile miezi miwili na nusu mpaka mitatu niliyoitumia Bongo, nimerudi ndo siku ile jamaa naye anashuka.
Mm.
Kwa yule jamaa nilivyomuona nikajua kabisa huyu ujue aidha ameniona au hajaniona.
Mm.
Lakini mimi nilichokifanya ilibidi nitoke nje. Begi zangu ziko pale, nikatoka nje nini. Nimefika nje pale. Baada ya kufika pale, sababu nilikuwa na namna gani vipi, kwanza ikabidi kwanza nitoe stress kwanza. Bap. Unajua bwana, nikala kitu changu. Unajua bwana, sasa wakati narudi ndani yule jamaa sasa simuoni.
Mm.
Akili ikapoa. Unajua nikaona yes, jamaa tayari nishamu escape huyu. Akili hapa imepoa.
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya hapa unajua,
Mm.
nitafute dago ambalo naweza nikakaa kwa muda huo yani mpaka asubuhi. Si unajua bwana, nikatafuta dago langu nini ambalo najua hapa nilipokaa hapa hakuna mtu ambaye atakayekuja ataniona.
Mm.
Unaona bwana, lakini sio kwamba uonekana, unaonekana kuna kamera kuna nini, lakini ilikopo ni kama kujihide, ni kwamba hata yule anayenijua asije kusema oya babu, natakiwa tuondoke ujue tuende zetu hotelini.
Mm.
Unaona bwana, lakini sasa tunaendaje hotelini mimi na akili zangu tena?
Si ndio?
Unaona bwana, mimi nina akili zangu, sina tena mpango wa nani.
Mm.
Mpango wa meli tena sina, akili ishaniruka, nataka niende nikatimize ndoto yangu.
Taki tena kuingia na nini hiyo. Mm. Si ndio?
Nimeiwaza muda mrefu lakini naingiaje?
Mhm.
Unaona, naenda kuishi vipi? Unaona, lakini bahati niloipata, japokuwa na changamoto ambazo za kujificha, nimelala pale airport nini, kuwa na wasiwasi polisi wanavyopita, maybe wanaweza kauliza tiketi yako iko wapi na kufanya wewe uondoke kesho, sababu nilikuwa sina tiketi ambayo inanifanya mimi niondoke kesho, kwa sababu siwezi kukata tiketi kwa muda huo, lakini nilikuwa kesho asubuhi nakata tiketi naondoka zangu Seattle, sio Washington.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo nilichokuwa niko nacho. Lakini je, hawa jamaa wakinikamata na kuniambia bwana, vipi, mbona mpaka sasa hivi uko hapa vipi? Kwa sababu nilikuwa najisikia kama niko peke yangu, lakini sasa je, wale wengine nilikuwa nawaona wapo kama mimi? Inawezekana sio kama mimi. Mimi ujue nipo ambaye sina tiketi pale, lakini kwamba nina safari ya kesho.
Mm.
Lakini haikuwa hivyo. Naona askari walikuwa na muda wao, kuna muda ile airport ilifungwa, ukaanza usafi mule ndani, unajua bwana watu wanapita hivi.
Mm.
Yaani askari walikuwa wengi sana mule ndani.
Oh, airport tunajua tena.
Ndani mpaka nje yani, ndani mpaka nje. Kwa hiyo uzuri kwamba sio kama askari wetu kwamba ni hataki wewe bwana vipi hapa imekuwaje una issue gani?
Mm. Bongo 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 tena.
Ya hakuna hizo habari. Wale jamaa hawana habari hizo yani, wewe una issue zako na wana issue zao nini fresh. Kweli nilipigwa na baridi mule ndani kwa sababu nilikuwa sina blanketi sina nini. Unajua bwana sina approval, kwa nilipigwa na baridi vizuri sana yani mpaka nilikubali yani kwa leo nimeakanyaga. Lakini kwamba nipo ndani nini, kesho na uhakika wa kuondoka nitaondoka.
Mm.
Unaona bwana. Kwa hiyo fika kesho asubuhi mwanangu pale ndege ya moja kwa moja mpaka Seattle hakuna. Kuna ya kuunga ambayo nayo vile vile bei vile vile yani, kwa sababu ile ya moja kwa moja ilikuwa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ya kuunga nayo ilikuwa imepungua kama 15% au 10 hivi, lakini ndio mule mule.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nichukue dude pale. Unajua bwana. Sasa mizigo niliokuwa nayo kuna begi moja lilizidi kilo.
Mm.
Unajua bwana. Alafu ile nilokuwa nayo hela kwamba ndo naenda kuanza nayo kule.
Alafu pale natakiwa nilipe pale, inakuwaje? Nikaona sio kesi, unajua bwana, kuja tu nilipe ili nini. Nalipa pale, hela nayo imepelea kama dola 20 hivi. Naondoka vipi? Kwa hiyo inabidi sasa niache mzigo, haiwezekani. Yule madam pale, yani hii mwanangu, yani hii tuseme kwamba ni Mungu anaweza kutumia malaika ambaye ni mwanadamu pasipo mwenyewe kujua.
Si ndio?
Unaona, kwa sababu kulikuwa hakuna tena namna nyingine ya kuweza kumshawishi yule mtu aweze mimi zile begi zangu kuzipitisha.
Kabisa.
Haiwezekani.
Maneno kila kitu hapo.
Ya hapo hela ndo kila kitu. Lakini yule madam alijitolea, huwezi amini. Ananiambia dola 20, ananiambia dola 20 imepelea, afu sina keshi wala sina pesa kwenye credit card yangu. Sasa yani sijui labda nipige simu. Akaniambia mpaka hiyo pesa itumwe muda gani, kwa sababu tuna kama 1 hour hivi ili chombo iondoke hapa. Unajua bwana. Sasa hatuwezi kusubiri, ikabidi yule maza sasa achanje kadi yake, unajua bwana, akatoa pauni ile nini fresh, mzee chukua zangu mizigo mzee, niko juu.
Kadi yake.
Nimefika kule juu sasa ndo kibosi yani, unajua bwana, unajua mpaka kahawa nilitafuta nikanywa, unajua asubuhi.
Mapema.
Kwa hiyo nilitoka pale Miami mpaka Dallas, unajua Texas, ndo nilienda kuunga tena ndege nyingine mpaka Seattle. Kwa nimefika Dallas pale, Dallas bonge la airport mwanangu. Alafu nimefika pale zimebaki ni dakika 30 ili chombo iondoke. Unaona bwana. Sasa dakika 30 ili chombo iondoke pale, mimi sijui geti namba D ilipo wapi. Unaona bwana. Alafu pale tuliposhuka kila mtu tena keshaingia anapopajua yeye, si. Unaona mimi sasa naenda wapi? Unajua bwana. Nishafika mpaka pale ndio Dallas, milango naiona, lakini mlango wangu mimi uko wapi? Unajua bwana. Sasa wanatangaza kwenye speakers, unajua kwa ndege ilokuja sasa hivi Alaska namba ngapi ngapi ngapi, watu wanaenda Seattle geti. Sasa mimi nataka kuitafuta geti silioni, ikabidi haiwezekani hapa, cha kufanya hapa kwa inabidi niulize hapa, unajua bwana, inabidi niulize bwana, geti namba D, geti FD liko wapi? Nikamwambia bwana, hapa inabidi uchukue hizi ngazi za umeme hapa panda juu. Nafika juu sasa pale sioni geti, kumbe pale kuna usafiri wa treni ambao unapita pale, unajua treni ya mwendo kasi ambayo inapita juu kwa juu, ipo kwenye line yani.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilipofika pale nikajua labda ndio mlango upo hapa, nisubiri dude. Unakuta mwanangu goma limekuja pale, mzee Blake. Mimi niko na hapa hapa, mimi nalipanda ili nitaenda kuuliza nikiwa ndani ya ile dude.
Mapema.
Unajua nimefika ndani ya ile treni nini dakika 10. Najifikiria mwanangu nipo ndani ya ndege ile, ndani ya ile airport, lakini kuna dakika 10 7 mpaka 8 kuna kwenye gate ambayo mimi nitakiwa niende.
Halo.
Kwa maana sasa pale ningekosa ile treni ya kwanza, ile bidi nisubiri nyingine ambayo ilikuwa inakuja, sijui inakuja kwa muda gani.
Na muda unazidi kwenda.
Muda unazidi kwenda, dakika 30 chache sana mwanangu ukiwa na pressure ya safari. Dakika 30 ndogo sana ukiwa na pressure ya safari. Kwa goma lilivyokuja lile pale nini kaingia pale nini fresh, ile goma kweli linaenda kukuacha pale pale kwenye yale mageti ambayo wewe unatakiwa uende. Bwana geti D ile, nikadondoka pale, tiketi yangu icheki nini, cheki milango ile, nikaona ndo hapo. Nifika pale nini kama kawaida nini gonga nini baba. Uzuri wale jamaa waangalii tena visa yako tena, yani kwamba ile domestic wanaangalia bwana mkwaju wako uko valid au uko valid nini, majina yako akiskani fresh.
Yeah, hamna tena hiyo. Hizi domestics unajua.
Nikaingia pale mwanangu. Sasa safari inaanza kutoka Dallas mpaka Seattle ilikuwa ni masaa 3 hivi ya mwezi wa 12, ile ilikuwa baridi kali sana unajua bwana ya, lakini Dallas palikuwa sio poa, bonge la joto unajua bwana, ilikuwa noma.
Na kule kwa baridi, yeah.
Kwa hiyo nikabuka mpaka Seattle, lakini niko zangu pale Dallas kabla tujaondoka ndo nikapata connection ya muuni mmoja wa kuitwa Nicky, unajua shout out kwa muuni mwanangu, yani big up sana, yani Beng Bello, unajua Bablai, unajua yani Bamnyogodi na majina mengi yani ambayo yani sio poa.
Nick Bengbelo. Kabisa.
Yani alifanya jambo moja la kishujaa yani ambalo sema ni mapema sana aliokota, afu aliniambia bwana, ukishafika tu unisubiri hapo hapo, unajua kwa sababu nilipokopo na nipo kwenye foleni, unajua bwana, lakini wewe usihofu wala nini.
Simu aliokota mapema sana.
Yani kama mchizi angekuwa hapatikani au apokei au labda yuko mbali, labda yuko ma Portland, Oregon huko, yani pale sasa nilikuwa sijui naondokaje, afu siwezi kulala tena pale. Unajua bwana, inaweza ikawa noma zaidi.
Oh yeah.
Afu nishatoka sasa kwenye ile sehemu ya kusikilizia usafiri wa ndege.
Mm.
Nilikuwa na maana nimetoka naenda kusubiria usafiri wa kunichukua kunipeleka mtaani.
Kabisa.
Unaona, lakini mchizi alipokea simu moja tu, kanipa maelekezo nini, maelekezo nika yanyoosha nini, nikawa namsikilizia ni mchizi atakavyoingia. Lakini safari ilikuwa na misukosuko ambayo yani kama isingekuwa kujiamini na ile kuomba Mungu nini kila wakati kwamba da nifike salama, unajua. Lakini niliingia, unajua niliingia kinyonge na kidosho nilichokuwa nacho, lakini ilikuwa ni moja ya tekniki ambayo siwezi kumaliza chote pale airport, ni kujifanya sina nione inakuwaje.
Mm.
Lakini kumbe nilikutana na malaika pale pale ambaye ametumwa bwana, na huyu bwana ametumwa na Mungu, anaweza kunisaidia, imekuwaje?
Kabisa. Kabisa.
Unajua afu mimi mtu mweusi, huyu mtu mbona amekunjua roho vizuri sana.
Chapu kwa haraka, yani mambo yasiwe mengi.
Nikaona fresh sana, unajua bwana. Kwa hiyo muuni wangu bwana alinielekeza kwa mwanangu ya Bang Bellos, unajua bwana, akaning'ata ning'ata night pale, akaniambia mwanangu, hapa chochote tunachoenda kufanya ndio hicho hicho. Nikamwambia babu, mimi nimetoka Afrika, unajua bwana, ambapo wewe mwenyewe umetoka, unajua mazingira tunayoishi, mimi chochote nafanya, si mbaya zaidi tu nisikiuke sheria zao jamaa.
Mm.
Unaona, kwa niliingia nini chizi pale akaning'ata simu moja nini, nilipokea fresh. Unajua nilikaa magetoni pale kwa kama wiki hivi, unajua huku wauni nini wanifanyia harakati. Ndio hiyo kwamba haukuwahi kufikiria kwamba watakutana nao wala kujuana nao, lakini walicheza pati kama watu ambao ulianza nao maisha mwanzo.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Unajua bwana, walicheza ile pati vizuri sana, yani kwamba ni hakuna namna ambayo utaweza kuwashukuru zaidi ya kusema tu bwana Mungu awape maisha marefu na riziki iendelee kukua, yani unajua ili mali hiyo waweze kusaidia na wengine.
Mm. Oh yeah.
Unajua kwa sababu hata sisi wenyewe tumefika hapa tumesaidia na wengine, tumewaonesha na wengine njia, lakini yote ilikuwa ni mipango ya Mungu, sio? Kwa hiyo kakuonesha njia wewe, basi nawe jitahidi kuonesha watu wengine njia.
Kabisa. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo yani ushauri na maombi yani kwamba ni kwa washikaji ambao wanaamini nini. Kwa hiyo bwana, da niliingia hapa mazingira, kuna wanangu akacheza party yani kifamilia kabisa yani. Unajua bwana, ilikuwa ni sehemu ya kuishi kidogo, ilikuwa si tatizo, lakini nilikuwa tayari nishajiandaa. Hata kama angeniambia mwanangu inabidi uende ukatulia hata hoteli hata siku mbili tatu, nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nilipata support ya wauni nini, kwa sababu mimi mwenyewe wauni tushasaidiana vitu vingi.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nilivyopiga tu simu moja nini mbili, ona akasema da Monica nenda kutafuta kama amepata yeye basi na sisi tumepata.
Kabisa kabisa kabisa. Oh yeah.
Lakini katika kipindi hiko cha kutafuta kwamba msaada iko hapo ndo najua da nani anayekufaa nani hakufai.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wengine walinitupa, si unajua bwana.
Mm. Ah, kabisa.
Yeah, mtu anakutupa ni unajua na bwana wewe utajua mwenyewe kwa sababu alikuwa tayari na option nyingi ya kwenda kazini na kuaje anataka kukimbia nini.
Mm.
Si unajua, lakini hajui kwamba kuna kitu naenda kukifuata kingine ambacho kinaweza kukupa maendeleo zaidi.
Oh yeah.
Unapata maendeleo pale, lakini sisi wenyewe tunatamani tupate zaidi kwa sababu tunatamani kusaidia watu wengi zaidi.
Una familia nini na kuangalia, unajua zile.
Unaona bwana, na familia kubwa nini, kwa hiyo tunatamani tupate zaidi, unajua bwana. Kwa katika msafara wa uvumilivu mwingine anakuwa anaona jamaa si alikuwa na uwezo na atajua mwenyewe, unajua. Lakini kuna watu walisema hamna, mwanangu, kama umeamua hivyo tunakusupport kwa namna hii hapa, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na baadhi nini ya kibunda ambacho ingekuwa kinanisukuma siku mbili tatu, hata washikaji wangetaka na mimi niwe pati ya moja watu ambao watakuwa wanatoa hata pango nini katika mazingira ya kuishi, ilikuwa poa tu yani, unajua bwana.
Kabisa. Mm. Oh yeah. Kweli.
Lakini jamaa hakutaka hivyo, waliniambia wewe poa tu mwanangu, wewe tutakutafutia mazingira, unajua wewe ndo umetoka hapa, ni tunakuona hujajipata kabisa.
Mm. Kizazi kizazi. Wewe toka Bongo mwanangu, kufika na kufika.
Yaani mtu anakuona ni wewe umekuja, hata kama ungekuwa na dola 500 600 bado wewe huna hiyo.
Yeah. Mm. Kabisa.
Yeah, bado huna yani, kwa sababu sisi hela tunaishika tunaitafuta ni hata kwa muda siku tatu nne.
Oh yeah, kabisa kabisa.
Unajua bwana, mtu tayari ana 7 8 hivyo yani watu wanachezesha, unaona bwana.
Kabisa. Kabisa. So tonga umefika Marekani mpaka sasa hivi najua ni miaka kidogo imeenda, miaka fulani hivi. So mingi lakini ni mingi.
Yeah,
So how is life so far? Yaani unaonaje Marekani?
unajua kwa kipindi ambacho nimekaa hapa toka nimefika 2024 ile mwanzoni kabisa, sababu nimeingia 2023 kwenye mwezi wa 12, unaona bwana.
Mm. Mhm.
Kwa Kwa hiyo 2024 ilikuwa imenikutia hapa, nimeanzia maisha hapo 2024 nini. Unaona, kwa hiyo nilivyofika hapa mimi nilitoka kwanza kwa washikaji baada ya kunipa mchongo nini ambao ulikuwa nje kidogo ya hapa Seattle, ilikuwa ni Vancouver. Vancouver ya Washington, unaona bwana, sio hii ya Canada. Kwa hiyo nilienda kujipigilia kwanza kwenda kufanya kazi ngumu kwa kipindi ambacho nasubiria ma work permit nini, ma social security, unaona, kwa sababu huwezi kukaa kipindi cha miezi 6 mpaka 7 bila kufanya kazi, alafu wenzako wanatoka na wanafanya kazi wa kulipia wewe nini kodi, sijui masuala ya misosi, na kwa sio kweli, kwa sababu ushaingia una miguu miwili, mikono inafanya kazi nini, mzima uko fresh.
Mm. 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 Bila kufanya kazi usubirie tu. Yeah. Hakika.
Kwa inabidi uende ukajitafutie walau hata na nyumbani vile vile waishi, si ya. Kwa hiyo wanangu walinipa mchongo nini, nikaingia ma Vancouver nini. Vancouver nikamaliza ile 2024 yote nilimalizia Vancouver nini.
Oh, okay.
Kwa hiyo niliondoka mwishoni mwa mwaka hivi. Naona bwana.
Oh.
Kwa hiyo nikawa nime experience maisha tofauti. Unajua bwana kwamba kila mtu yuko busy na vitu vyake.
Mm, kila mtu upo busy Marekani.
Hakuna ambaye atakayekuja kukujaji bwana mbona hivi nini, hamna.
Mm.
Kikubwa tu tulikuwa tunaenda sana na bosi wangu pale, na napiga sana kazi pale nini. Sasa ulivyofika muda sasa wale makaratasi kutoka kwa kutoka na mimi ndio nimefika, sijui sasa bana Madude akishatoka kuna michongo gani mingine ya kufanya.
Mm.
Unajua bwana. Kwa hiyo nilipata maelekezo kwa sababu katika maisha hakuna mtu ambaye anaweza kwenda tu bila kuwa na maelekezo ya upande mwingine wa pili, awe rafiki awe mshikaji tu ambaye mmekutana, unajua bwana, lakini lazima akupe information.
Mm. Maelekezo muhimu. Kabisa.
Kuna mtu amekuzidi, sio ana nyundo 12 hapo, huwezi kujifanyia wewe unajua kuliko yule.
Mm. Kabisa. Kabisa. True.
Ina maana yule kama matatizo keshapata, si unajua bwana, anajua uingilia wapi utoke wapi.
Mhm. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo kapata maelekezo baada ya mazaga yangu kutoka nini ma social security au ma work permit. Kwa hiyo bwana, inabidi uje mjini sasa, si unajua bwana. Sio kwamba uje mjini ndio huko kwenyewe nilipotoka palikuwa town, unajua, lakini sasa ndio ile community yangu ipo wapi, unajua bwana.
Kabisa. Ah, unajua community ipo Seattle, ipo Tacoma, masaa 2
Ya, community mwanangu ipo Seattle, sio? Ngoja niingie tena mwanangu. Sasa yule yule mwanangu alokuja kunichukua mimi mazingira ya airport, najua ndo akaja kunifuata tena kule.
Ponga.
Si unajua akaning'ata nini? Kwa sababu wakati naenda nilienda na washikaji zake, jamaa zake ambao wanafahamiana nao, si unajua kina Kino Crane, unajua bwana.
Mm.
Shout out to my man Kino Crane, unajua bwana, kuna John Saningo, unajua kuna wanangu wengine wakina Sifa.
Kabisa.
Hiyo ndo familia ambayo niliikuta ikanisaidia kwa namna moja au nyingine, si unajua bwana, yani imeni treat fresh, yani mpaka sasa hivi nilipokuwepo hapa wao walichangia mimi kusimama vizuri, yani si unajua bwana, pasipo kutetereka, sababu kuna sehemu natakiwa utie hela.
Kweli. Kabisa.
Mpaka nilisoma, si unajua bwana, nikasoma ma sisters nursing ya nini, si unajua nikawa nimeenda nimepiga nini kitabu huku, opportunities zipo nyingi za kusoma, unajua bwana, lakini tunasema biashara ama kampuni nzuri ilikuwa ni mambo ya hospitali, sio nursing assistance ama CNA, ndio ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni watu wengi wanafanya, Kenya, Waganda, nini, watu wengi walikuwa wanafanya hizo, wanaishi watu kibao, na ni sehemu ambayo unaenda una make pesa fresh.
Mm. Kabisa. Mm. Oh yeah. Kweli. Oh yeah.
Kwa hiyo nikajivuta town tena kwa mara ya pili kama chizi nini, na mimi pale ndo nikaanza maisha pale nini, si unajua, nikapata sehemu ya kukaa na mimi kulipa pango langu nini na kila kitu na wana wetu wengine, maisha yakaendelea, si unajua mpaka hii leo.
Oh yeah. Kabisa.
Lakini different ni kwamba huku inabidi uende na muda, si
Muda ndo kila kitu.
yani muda ndo kila kitu. Si Afrika ndio, Afrika ndio tuna muda, lakini bado tunaudharau muda.
Muda hautoshi. Mhm. Yep.
Lakini hapa nataka uende na ukweli muda. Unaona bwana, yani ukisema mwanangu nimelala wiki nzima, basi ujue hiyo wiki nzima hakuna hela inaingia.
Hamna.
Unajua Tanzania unaweza ukaajiriwa hizo Jumapili na Jumamosi uendi kazini, lakini utahesabiwa mwisho wa mwezi utapewa cha kwako.
Mhm. Utapewa.
Lakini huku sehemu ambayo huwezi kwenda siku hiyo kazini, basi ujue siku hiyo hakuna mshahara ambao utakaoingia.
Kabisa.
Hakuna ambalo hela utakayoimake. Inabidi utoke ndio uingize hela.
Kabisa.
Kwa hiyo ni muda hapa mali sana.
Kabisa, kabisa.
Ya muda mali sana.
Kabisa. Muda ni mali Marekani.
Ila ukipata muda wa kupumzika, pumzika, ujenge mwili fresh ili kesho uingie kwenye mzigo tena upya.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unawapa ushauri gani vijana wenzetu ambao wapo Bongo Wamesikia story yako, wanatamani, unajua ile siku moja ifike na wenyewe wawe na I mean wawe wameenda nchi yoyote, unajua. So lazima Marekani, mtu anaweza kaenda Europe mambo yakawa poa. Kuna bongo hapo Europe, unajua zile Brazil uko wapi, Canada, unaona zile.
Yeah, machizi wengi wanaishi hapo.
Sasa unamwambiaje kijana hapa anayetuangalia kwamba unajua, yaani unamwambia kitu gani kimpe hope, unajua?
Ya, yani aliyekuwa kijana awe kijana awe mtu mzima ambaye hata mwenyewe amenizidi kiumri, lakini anawishi siku moja kuwa hapa ama Canada ama Germany huko, unajua Australia. Unajua kama unaamini unahitaji kuishi maisha ya nje ya Tanzania, au sio bwana? Mama nchi hapo kibao, sio? Na ukiona nchi fulani ina vikwazo, lakini wewe unahitaji ukaishi nje ili mradi ukuze kipato, au sio bwana? Au uko nyumbani au una mchongo au unataka kupanda meli au vipi bwana? Kozi zipo, unaweza kwenda kusoma pale DMI, kwa sababu mimi njia yangu ilionifanya mpaka nifike hapa ni chuo. Unaona sasa, kwa mtu ambaye hata anataka kupanda meli, sio, ninamshauri tu anaingia akasome, kwa sababu mimi njia yangu mpaka kufika hapa meli ndio imenifanya nimefika.
Ubaharia.
Unajua bwana, ubaharia yani kwamba ni